And this is Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi. Sikiliza, niko na ushuhuda hapa, nataka uweke umakini wako, usikilize, uone maisha ya ubaba jinsi alivyokuwa na sasa hivi jinsi alivyo, na hapo ndipo utakapoenda kuelewa ya kwamba kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Tizama ushuhuda.
Listen now to the result of faith.
Jina lako ni?
Mi naitwa Constantine Boniface.
Sasa Constantine, kifedha, maisha yako ya kifedha kabla uanze kuja hapa ilikuwa vipi?
Maisha yangu yalikuwa kweli magumu, nikitafuta kazi nakosa, lakini nilivyoanza kuhudhuria mnyororo wa maombi, kwa kusema kweli niliona mafanikio.
Sasa sema kwa mafanikio ipi ambayo umeyaona kupitia maombi?
Kweli nilikuwa nahudhuria siku ya Jumatatu mnyororo wa maombi, na baada ya kuhudhuria nikapata kazi kwa kutumia huo huo mnyororo wa maombi. Nikawa napigiwa simu napata kazi, na kila mipango yangu nikipanga ilikuwa inaenda vizuri.
Sasa kifedha ni nini ambayo umeweza kufanya sasa hivi pale nyumbani? Sikiliza kwa makini.
Nyumbani kweli nilikuwa sina mifugo kama ng'ombe. Nilipata ng'ombe, nilipata mbuzi, nilipata sungura na kuku.
Sasa wako ng'ombe wangapi pale?
Wako ng'ombe watatu na ndama wawili.
Ng'ombe watatu
na ndama wawili.
Ndama wawili.
Ndio.
Sasa kuna uwezo sasa.
Na uwezo, na tumaini Mungu kweli alifanya njia. Kwa sababu nilikuwa sina kitu kabisa, kama ufugaji nilikuwa sina, hata kama nilikuwa na uwezo wa kumiliki kama hivi.
Sasa umemjaribu Mungu, unaona unashinda kifedha.
Ndiyo, namjaribu kwa kuzingatia, kwa kufanya kazi, nikipata hela yangu nakata fungu la 10 na ndio lilionisaidia. Ndio.
Sasa hivi mtu haukuwa na mifugo yoyote, kazi ilikuwa ngumu kupata. Sasa kazi unapata?
Napata, na nazingatia sana kutoa zaka. Zaka ndio nikitoa zaka napata nyingi zaidi.
Haya, na
imani umejionea ushuhuda sasa. Na ndio maana sasa hivi nataka tuunganishe imani pamoja na wewe, kwa sababu kama ilivyowezekana kwa ubaba ndivyo itakavyowezekana katika maisha yako. Pengine unasema mchungaji, lakini hali yake si sawa na ya kwangu. Sawa, ni kweli, lakini Mungu aliyemsaidia ndo yule yule atakayeenda kusaidia na wewe. Kwa kama ukienda kumpatia Mungu nafasi muda huu kwenye ya maombi, na hakika Mungu ataenda kukubariki. Na ndio maana ningependa sasa hivi uandae glasi yako ya maji, twende tukaombe.
Join us for a moment of prayer.
Ni wakati wa maombi. Bwana Yesu, ninaomba sasa hivi kwa ajili ya watumishi wako ambao wanaunganisha imani pamoja na mimi hapa redioni. Yesu Kristo, popote walipo, naomba uende ukawaguse. Naomba Bwana uende ukawezeshe, uende ukafungue milango, uende ukafanye njia pale pasipo kuwapo na njia. Yesu Kristo, ondoa lile giza ambalo limefunika maisha ya mfanyabiashara, lile giza ambalo limefunika maisha ya mfanyakazi, asiendelee mbele, asione huko anapoenda. Mungu wangu, ondoa roho za chuki, ondoa roho za wivu, roho za umaskini, roho za madeni. Mungu wangu, ondoa sasa hivi katika maisha mtumishi wako, na nakuomba Bwana umpatie ujasiri, umpatie nguvu, umwezeshe huyu baba, huyu mama, huyu mwanafunzi. Yesu Kristo, umpatie ile hekima anohitajika kuwa nayo ili afanikiwe. Na yabariki na ya maji, naomba uweke upako wako, uweke nguvu zako, atakavyoenda kunywa kwenye maji Yesu Kristo, akapate kufunguliwa, akapate kuona nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen.
Tumia maji yako kwa imani, nyuzia kwenye biashara yako, mengine kunywa, mengine osha uso wako, nenda kazini, nenda kwenye biashara. Amini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Sikiliza, fika moja ya tawi letu ambalo lipo karibu na wewe na upate nafasi ya kuzungumza na mchungaji. Mungu akubariki mpaka Jumatatu. Kwa heri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.